Just to be
Nguo zangu zimeisha. Haya, zimeni data, malizeni maombi, mmenyosha makomo na vitambi vyenu, mnasha data kanisani. Ili weje? Unaangalia sasa zaziweka malaika. Mnyausumbe wewe, zima data. Kwa kanisani malizia maombi, kapikie mkeo na mmeo na watoto wako. Mwanaume maliza nyuwai nyumbani, kaache hela ya kula ndo uende kwa mchepuko. Yaani watu wa kanisani unaunga kwa mchepuko. Watu wa kanisani unaunga kunaunga ba. Unaenda kanisani kufanyeje? Kutubu, kutambulisha uzinzi wako na ulevi wako. Sasa toka leo kanisani kazinzike au uende ba, utapigwa kofi na aliye kuumba dunia, utaiona mchemsho wa samaki, utajua utakula na nani. Mchungaji mwenyewe asema utubu, nyie mpo online. Mchungaji kama nayo mwasha data, ambia kondoo wako wazime simu. Mchungaji mwenyewe unakuta anahubiri muda huo huo kaview status ya muumini, mara kachanganya maandiko. Kaleni alimkata nywele Simoni, utatuambia wewe hiyo hayo maandiko umeyasoma kwenye kifungu gani? Zimeni data.
Mikono juu, laleni chini, macho chini wote. Au msilale, kumbe kuna mzee hapa anipi changamoto yote. Toeni kila mlicho nacho.
Mimi nina damu tu
Damu ya nyoko.
ya nyoko mwenyewe. Jambazi univamie na unitukane, si univamie taratibu.
Oya, usinipandishie sauti, nitakutia mapanga sasa hivi. Au unaona tunatania? Oya Deo, shtua majirani hata mbili za juu hapo ili uone kama tuko serious. Hapo vipi?
Tuko pamoja.
Nimesema toeni vyote mlivyo navyo.
Nilivyokuambia nina damu tu, ni kweli. Hapa penyewe sio kwangu, ni kwa mwanamke.
Kwa hiyo muolewa.
Kwani bastola yako iko wapi? Wewe umesema ni mstaafu na bastola yako unayo?
Wewe ni mstaafu wa nini? Alafu kumbe una silaha.
Mimi ni mstaafu kwenye umalaya na bastola yangu ipo kwenye suruali. Hata nikipiga juu haisikii kelele, inatoa maji tu.
Hebu kaza sauti wewe mwanaume. Alafu kumbe una faida rafiki yangu. Tunataka kuongea na wenye nyumba, sio wewe. Unaoshona sura zetu hapa lazima tukuue. Ajitetea au nikuue?
Yaani nikajua nipo na ulinzi. Wewe umesema ni mwanajeshi mstaafu, kumbe huna mbili wala tatu.
We unazo hizo mbili na tatu, si wapi waondoke?
Ni wapi umeniwekesha? Na wa upara jamani, upara kama umeungua na uji wa moto, upara wa bure hela hauna.
Na bora majambazi wamekuja. Una harufu ya kaswende tangu nikujua harufu nazidi, kumbe kaswende yako ina kutu. Sasa niletee mdomo nikuchonganishe kwa majambazi wa kubake.
Nyie mnaongea nini?
Huyu anasema hana hela atawapa unyumba.
Muongo, mimi nipo kwa siku zangu.
Usidanganye majambazi.
Haya, ona kipi cha kutupa.
Hata mimi nipo kwenye siku zangu.
Usidanganye majambazi.
Na wewe ya wanaume hakuhusu.
Kwa hiyo wote wanawake.
Ndio wote ni wanawake.
Kinavyowahi kujibu na kusali wewe unaharakia hivyo hivyo. Unadanga tu, huna Ijumaa wala Jumapili. Kingamuzi chako akishiki chaneli za dini. Wenzako utafika mbinguni tumechoka, wewe utafika mbinguni umekatika mara nne nne. Na itokee tu bahati mbaya binadamu wafutwe sehemu za asili, wewe utakufa kwa njaa.
Anayefaa kuongea ni mimi au ni wewe?
Si ndio? Na mimi nashangaa.
Oya, tumekosea nyumba, ni nyumba nyingine geti jeusi hapa nje.
Ah, tumekosea nyumba. Sasa wameshaona sura zetu, sikuwaua tu.
Mi nitafanya chochote utakachoniambia hata kwenda kwako wiki nzima.
Ah, sikupingi mma mtu. Basi tutaondoka wote. Ila wewe ajuza tutakuua, tunaenda kutupa baharini. Au nawe una cha kutupa?
Hata hapa tunye twendeni.
Hebu endelee na mapenzi yenu bwana. Na mfunge milango. Tunaenda kwenye kazi yetu, tunaondoka na TV, tumeipenda.
Chukueni tu, nitanunua nyingine.
Baridi kibenteni.
Unawapa TV wewe ndio umenunua?
Kwa TV gani ile flati na kisogo umetengeneza mwenyewe? Kwanza naondoka, nyumba yako sijui na mikosi gani. Jana umeme umekatika tukaua nyoka. Leo umeme upo, wamekuja majambazi. Kesho ingia Israeli nife kwako. Kwanza futa namba yangu. Ndio maana kila siku tukiingia chumbani unawahi kunihisisha. Kumbe wataka nisikuangalie kwa makini. Na hiyo shepu kama pini. Nashukuru majambazi. Kafunge mlango zima tatu kae kimya.
Anyongo nyonya, afunge nyango, afunge hihia. Nifunge mlango, nizime taa, umenunua umeme. Baby, dalali anayekuja nimesoma naye ni ex wangu wa sekondari, kumbe ni dalali wako.
Ah, kumbe unamjua? Mimi nimepata namba yake, simjui. Basi kama unamjua tutapata sehemu nzuri.
Habari za mchana, nyie ndo mtafuta chumba.
Ah, ndio tumepewa namba na
Baby, subiri kwanza, subiri kidogo. Tunataka nyumba yenye vyumba viwili, yenye sebule ndani, maji, umeme, kila kitu ndani.
Hicho hakipo kiufupi, sina vyumba. Kuna magenge tu, kama mna nyanya za kuweka nikawaoneshe.
Baby, nimekwambia nimesoma naye, namjua vizuri, hakuwa na akili hata shuleni. Nilitaka kushangaa dahali awe Yombo.
Kumbe mmeshaniweka kikao kabla sijafika. Hivyo wewe pweza shoga, wataka nikukumbushe mambo yako ya shule, si ndio?
Pweza shoga.
Na wewe unasoma unaandika. Hujai kumuona ukimla haongezi nguvu za kiume. Kula uone utakavyolegeza kiuno. Yaani kijana mzuri handsome unaenda kutembea na hii chipusi yai iliyokaangiwa kwenye kuni kaungua. Hailiki hata kwa dumu zima la tomato. Huyu namjua vizuri tangu form 1 mpaka form 4. Anatoa mimba hapo alipo, kizazi chake ni unstoppable. Kishafiatuka. Hakishiki mimba wala baridi. Kila mtihani kanafaulu kenyewe. Kumbe kanafaulisha nguvu za kiume za walimu kwenye mwili wake kabla ya mtihani. Mimi nilikuwa najiuliza, achelewa kuingia darasani, anakuja saa 4, akiingia darasani wanafunzi wote chali wamelala. Kumbe kamesha kisipaya kwa umalaya. Watu wataacha kulala kwa harufu ya UTI inawapalia. Kanafanyia matusi chooni, kanajifutia madaftari. Siku hiyo nimejichanganya, nimemwazima notice za history, nikaandike, nikakopi ujinga wake. Naenda kufunua hivi juu ya ramani ya Afrika nakuta kuna nguvu za kiume zimeganda. Sasa hiyo huo ni binadamu au mashine ya uzinzi?
Yombo, inatosha.
Inatosha nyimbo ya Lavalava au Mario. Sijaweka kituo, nikiweka utaongea. Yaani ningejua nakuja kutafuta nyumba ningeenda kuwapangisha makaburini. Ili blanketi la mizimu nilimalie mnaotembea. Subiri nikwambie ndugu yangu. Mwili wa binadamu una ngozi tatu. Yeye ana ngozi ya kwanza juu imejaa magonjwa, ya pili imejaa utapeli, ya mwisho sasa sio ngozi ni sanda.
Bro, samani bwana. Nisamee mimi ndo natafuta chumba. Msamee, mwache huyu mwanamke.
Mwanamke ndo anijie juu, anikome leo shepu kama msumari wa nchi sita. Sawa, nendeni na mimi nikanywe maji. Utoke haraka hapa na hizo ngoko zako. Na una bahati nilipokuwa naelekea ni kule ambako likutwa na ng'ombe chooni mkazi. Kumbe mshaomba msamaha.
We ni mshenga tu, haufai kupunguza mahali. Mbona bwana harusi haongei? Au wewe ndo unayeoa?
Mama taratibu, milioni 3, baisikeli 200 na mke hatujamuona.
Yeye kashamuona, wewe nani upinge?
Kupinga nini? Msindogonoka au shibanile? Hebu toa mke tumuone bwana. Soko nitolea macho kama ng'ombe kapatwa na kifafa na kiu kwa wakati mmoja, haelewi afya au azimie. Toa mke tumuone humo ndani.
Yaani wazee wengine, we keti. Mwambie Stella atoke humo ndani.
Hapo sawa, lazima nimuone mke wa milioni 3 ndo nijilizishe. Mshenga lazima nilizike.
Sawa, ngoja umuone.
Abe mama. Mshenga ataka kuone kwanza ndo akubali kumshawishi mmeo atoe mahali.
Ama kweli milima haikutani, ndio maana nilikuwa mzito ukubali hii ndoa. Kumbe ni wewe kahaba bolingo ndo unaolewa. Mayo wane, uliniiba vitu ukakimbia na umbo lako inayofanana juu na chini, shepu ka pakti ya chumvi. Hakuna ndoa hapa, hatuoi vishandu.
We Stella, unamjua huyu?
Mbona sielewi?
Hapana.
Asante kwa kukufananisha. Sasa mimi nakufahamu kama ifuatavyo. Huyo anaitwa Stella Joshua. Nimekaa naye miezi 2. Nimesafiri akaniiba vitu vya ndani mpaka sabufa naona humu ndani ni ya kwangu. Alikuwa na saluni akafunga kwa sababu ya umalaya wake. Anapata wateja amaizi kusuka, kaitwa guest, anaaga aenda chooni mara moja, akirudi ashika watu na uchafu wake wa kutaka kungonoleka huko kwenye nywele za watu bila hata kunawa. Wateja wakaanza katika nywele. Badala wapake mafuta anawapaka nguvu za kiume mpaka wengine wakawa wanapata vibalango upande wa magonjwa. Sasa anawashwa kila siku, ajikuna, kila muda anaoga kama chura. Kumbe magonjwa yameshaji bypass humo ndani mpaka yakawa kitu kimoja. Si akaniambukiza kwenda hospitali, wamenipiga kisirei wa. Sasa mimi naona mbona sio virusi, kumbe ni UTI zina ndevu na mvi. Yaani hafai hata kuliwa na limao, mchachu sana huyo. Naondoka sabufa yangu.
Stella, mpe bufa yake aondoke, mengine tuongea ndani.
Eti mkapiga mahali milioni 3 kwa mke gani huyo? Kisima cha kijiji, mwenye ndoo, mwenye kidumu, mwenye beseni, ni kuchota tu. Yaani tununue jambazi tuliweke ndani kwa nyie kuweza.
Kwa hiyo
Mlio wa kuku, mimi si ndo mshenga. Hakuna ndoa. Kama huna kazi na milioni 3 tu tukachafue meza, tule pweza tuongeze nguvu za kiume. Pweza za milioni 2, mchuzi wa milioni 1. Na kabla tujaenda kufuata pweza, wanipe sabufa yangu.